Welcome to Ask the Owner, whereby we ask real owners about real cars, real costs, and real truths. So today we are with
Oino Samuel.
So Sam, hii ni gari gani leo tuko nayo?
Hii ni Vitz New Shape 1000 cc 2017.
2017.
Yes.
Before you ulikuwa na gari ingine?
Yeah, nilikuwa na Suzuki Alto 650 cc 2015.
2015.
Yeah.
Hiyo na mbona ulitoka kwa Alto? Nasikianga Alto iko good in saving fuel.
It was my first car na nikiingia kwa hii biashara ndio ilikuwa gari yangu ya kwanza, but fuel consumption ni sawa, haiko juu sana, but what if ukipata client uende tuseme distance, long distance, eh? Uende na huko Murang'a na huko Nakuru, ndio ukimbie, lazima upress ndio gari iende. So the more una press una bado hapo kwa mafuta inakunywa more, so sioni difference. Alafu ni gari inachoka haraka.
Oh, na vile watu wa Alto, watu wenye wako na Alto saizi, most of them ukiwaambia it's not meant for long distance, most of them say it's meant for long distance, that they have gone with it long distance a while.
Now huyo anasema inaenda long distance. Ni sawa, inaweza enda long distance because gari zinatokanga Mombasa zinakuja Nairobi, but not kila kila siku. Unajua hizi gari zetu za Uber ni za regular.
Yeah, kila siku.
Kila siku unakimbia 200 to 50 kilometers every day. So hiyo gari ya hiyo tuseme hiyo gari ndogo ya 650 huwezi toka hapa uende Nakuru tena kesho uende Nakuru hivyo hivyo hivyo, hapana. Utakuwa unaiharibu, inachoka haraka.
Kwani kuna repairs ushaifanya yenye ukaona umechoka nayo? Juu mtu alikuwa anasema hiyo toka Alto ni more efficient kufanya nayo on a daily Uber and Bolt. It's more efficient than these other cars.
Okay, hiyo gari number one ni ndogo, the size ni ndogo. Alright? So unajua mtu unataka space, mahali gari iko na space kubwa. So ukicompare ile space ya interior ya Alto na hii ya Vitz, unapata ya kwamba Vitz is more comfortable than hiyo Alto.
Alto.
So hii ni gari iko comfortable na uchoki, in fact uchoki.
Yo, juu naona hizi viti hadi ni una feel
Hata unaweza lalisha hivi, unaona eh? Yaani
Alto mtu hawezi.
Alto unalalisha, but sasa unajua ukilalisha Alto hii kiti iko hapa karibu.
Oh,
Hii kitu inaitwa leg room.
Leg room.
Unapata iko kidogo.
Iko kidogo.
Yes. So you cannot compare Alto na hii.
Sasa according to any 1200 cc, 1000 cc, but it's still big.
No, this is 1000. Yes.
I feel there's a difference in fuel consumption since you changed monthly expenditure.
Yeah. Of course Vitz, nini, of course Alto ilikuwa inakunywa kidogo. Nilikuwa natumia around 2000 per day. Na hiyo nimeenda like 200 230 kilometers. Na hii actually hakuna difference because that's hiyo ndio the minimum. Mimi naekanga 2K.
2K. Na zinakimbia tu same.
Yes, 2K per day. Na naenda tu hiyo 250 to 30.
Sasa huo ni difference ile.
So the difference inakujia ni tuseme unaenda kwa mlima, hii gari inajiendesha yenyewe kwa sababu ni mzito, lakini kale ka Alto lazima ufinye. So unaona hiyo unafinya inakunywa mafuta mingi, so unapata at the end of the day iko inachezea tu the same.
Ina consume. Ni almost similar.
Yeah.
Na kwani kuna shida yenye uliona kwa Alto before utoke?
Alto niliona number one, hiyo gari haina resale value. Unajua mimi nasema napenda kuongea ukweli. Hiyo gari haina resale value in Kenya. Wacha nikwambie, nikupee siri for free. In Kenya huwa tunaamini gari ambayo inaitwa Toyota in Kenya, because hii gari nitainunua in Kenya na nitauza in Kenya, because gari si kama bibi unaweza kaa nayo 10 years, 20 years. Gari ni kitu unakaa nayo 2 3 years, umechange, umeenda ingine. So number one, Toyota inakuanga na resale value, alright, as compared na Na Suzuki.
Suzuki.
Number two, hii ni gari unaweza enda nayo familia anywhere. Unaweza nayo ushago, unaweza nayo anywhere, unaweza enda nayo, but kale kengine ni kadogo. Alafu pia unajua kuna heshima. Kale tulikuwa tunaitanga mkate.
Kadudu.
Kadudu tunakaita kamkate, but this one iko at least iko somehow.
Kwani Alto vile ulibuy Buying price yake na resale value ilikuwa ngapi?
Ai, hiyo gari ni kama nilitupa because hiyo gari niliuza around because number one ilianza kudevelop shida ya gearbox, eh. Ilikuwa ina jerk. Nikifika kwa nini ina jerk.
Wapi hapo?
Nikifika kwa speed ya kuanzia 50, either ukuwe mteremko, ukuwe mahali iko flat,
Ina jerk.
ina jerk. So ikaanza kunisumbua gearbox. So kunisumbua gearbox, nikaambiwa, oh, sijui lazima uchange sijui clutch sijui nini, na hiyo nayo ni mbaya.
Hiyo ni
Ufai kufanya hiyo shortcut. Kama gari imeanza kufanya kuwa na issue ya gearbox, ni kuwekelea ingine. Na sasa hiyo kuwekelea ingine bado utagongwa tu, kwa sababu number one hujajuana na ni gear gani mzuri ambayo unaweza weka because hujakuwa na experience kama hiyo. Number two, hawa watu wanauzanga hizo vitu wanakuanga na mdomo sana, anakwambia, oh, hii ni mzuri, hii ni mzuri, sijui itaenda kilomita ngapi. Kama unaweza pata gearbox ambayo ni mzuri, ni zero mileage.
Oh, Yenye itawaka vizuri.
Zero mileage. Ama unajua Kenya ni Kenya, ama import. Kama uko na do, we import hii gearbox kutoka Japan. Utangoja tu one month.
Uliona kubuy locally ulikuwa unagongwa sana?
Locally utagongwa. Ukienda hapa Kirinyaga Road, ai, wanaosha wale jamaa wanaosha vizuri. Siwaharibii, lakini wengi wao wanaosha hiyo gearbox, wanakwambia iko sawa. Alafu sasa wanakupea guarantee ya 7 days. Na wanajua vizuri sana hiyo gearbox itaenda one month. Una get? Wewe umepewa guarantee ya 7 days na hii gearbox itaenda for One month.
In one month.
So si wewe 7 days imeisha. Unajua sasa ukirudi after one month utaambiwa nini imeisha.
Warranty imeisha.
So unaona hakuna mahali, lakini kama inawezekana, kama uko na pesa, import hii gearbox kutoka Japan. That is the better.
Sa nini iliku motivate umove Vitz 2017 kwanza na si other models?
Number one, gari ni hata okay, number one sura yake ni mzuri kwa sababu kuna mahali tulikuwa tunaenda meetings. Sasa unajua unaibika kuingia na kadudu, tunaita kadudu, lakini hii iko sawa, yani sura yake iko sawa. Number two, vile nimekuambia ni gari kubwa, si gari ndogo.
Ile ni kubwa.
Unaona hapo nyuma?
Juu before Mazda ianze kuwa, hii ndio ilikuwanga.
Yes. So hii ni gari kubwa. So ile kitu ilifanya niliona kale ni kadogo, hii ni gari kubwa, alafu inaweza accommodate nibebe watu Watu wengi na watu wengi na wakiwa comfortable.
Watu wengi.
Unajua hapa nyuma unaweza beba watu watatu wakae comfortable. Lakini ile kadudu ukibeba watatu nyuma, number one hiyo ni overloading. Hiyo gari ni excess. Unajua kadudu nafaa kubeba watu wawili. But sasa unapata
Sasa total ya watu watatu.
Wawili nyuma, mmoja mbele.
Haifai kubeba wanne hata.
Ah, ah, hata nini insurance imeandikwa ni 3 pass. 3 pass inamaanisha ni watu wangapi? Watatu.
Watatu.
So ukibeba watu wanne, watu watatu nyuma, mmoja hapa mbele, hiyo already ni excess. Umeoverload hiyo gari. Sasa unaona ukienda kama pale Isili unabeba wale wa marafiki zetu. Unapata wanakujanga kama watano. Nakwambia nitakuongeza kitu. Lakini sasa hiyo kuongeza ni kuharibu.
Ni kuharibu.
Yes. Hii gari inafaa kubeba hata inaandikwangwa hapa chini kwa mguu. Ile weight ambayo inafaa kubeba. So kale kadogo ukikabebesha, hiyo inachoka haraka. Na hiyo ni kuua gearbox na engine bado.
Wewe ushaijenga engine kwa hiyo gari?
Kwa hiyo hiyo yenye nilikuwa nayo, engine haikuwa na shida. Ile shida tu ilikuwa nayo ni hiyo ya gearbox.
Na tuseme hapa una feel difference ya repair cost, insurance na nini tangu toke ile side ya Alto?
Tangu, wacha nikwambie for free, tangu ninunue hii gari, ile kitu nafanyanga ni service na kubadilisha miguu na pad, sio ni kawaida. Lakini sijui gearbox nini, na kuna makosa moja watu wanafanyanga. Hii gari inakujanga na mileage, imeenda huko Japan like 50 at 100 kilometers, eh? So unaenda tunaitanga ni foreign used. Hiyo gari haujafanya service ya gearbox, hapo ndio makosa inakujia. Gari inafaa kwenda 60,000. Una get? 60,000 unabadilisha hiyo CVT, either CVT ama ETF ya gearbox.
Gearbox. Oh, CVT.
Ikifika 60 unafaa kubadilisha. Hii gari nilinunua ikiwa na 34. Ilipofika 68 nikabadilisha hiyo oil. So nangoja tena ikifika 1 1 120 something, After every 60 nibadilishe.
Yeah, after every 60.
Because number one, ukibadilisha hiyo gearbox haitakuwa na shida.
Because huwezi niambia anaenda service ya engine, lakini ya gearbox na unajua gari nguvu inakuanga ni ya gearbox.
Gearbox, eh.
So makosa ambayo watu wanafanyanga ni kutofanya service ya gearbox. And that is something very, iwe ni gari kubwa, iwe ni gari gani, lazima ufanye service ya gearbox. Na ukifanya service ya gearbox, usinunue mafuta imbo. Ziko. Enda tu, kama ni Toyota, enda Toyota Kenya, nunua mafuta legit. Kama uko na hiyo gari ingine, enda kwa kampuni yao, nunua mafuta legit.
Legit.
Usinunue hizi za mitaro hapo, utagongwa tu.
Utagongwa.
Na ukigongwa umerudi pale kwa gearbox.
Hadi kwa oil kuna oil fake.
Yes, kuna fake. Wewe huwezi jiuliza ukienda mahali hapa town, sitaki kusema ni wapi, lakini ukienda mahali hapa town unapata oil inauzwa 3500. Ukienda Toyota Kenya the same, kama ni 5 liter unauziwa 8, 15 18,000. Huwezi jiuliza kwa nini?
Oh, eh.
So hizi oil kuna vile wanafanya, wanaosha hizo mikebe, wanaweka oil mbaya. So usikuwe tempted kununua hizo vitu fake hapo, unauziwa Mbaya mbaya.
Oil mbaya mbaya.
Hii ni town bwana, unaoshwa, mtu anakubakishia na mashida hapo.
Hadi mimi nashangaa siku hizi kwani kila kitu iko fake, maji, nini.
Yes.
Hadi kwa oil.
Hata pesa iko fake. Saa zingine in fact ile pesa ikwangi fake ni coins.
Oh, yeah, hizi mtu.
Yeah, na unajua mimi sichukuangi cash kwa hii job yangu. Mimi nakwambia niwekee kwa simu ama kwa till. Because cash zinakuanga na a lot of fake na huwezi jua.
Hauwezi jua. Na tena time unaangalia.
Kwanza hizi matao tao hizi. Ah ah. Wewe tu chukua, mwambie niwekee kwa simu. Yeah.
Na kuna repair ushai make expensive kwa hii gari?
Ah, repair ambayo nimeweka expensive kwa hii gari ni hiyo tu ya gear. Because nilienda Toyota Kenya nikanunua hiyo oil around 12,000. It's around 12,000. Hiyo nilisema naweza sema ni mingi because battery hiyo huwezi hesabu ati ni expensive. Battery ni around 5 6000, ikienda sana 8000.
Na
So hiyo tu ya oil ya gear ndio ili nini.
Ndio ilikukula most.
Yes.
Na per kilometer inakula how many liters per kilometer?
Hii gari inakunywa 17 kilometer per liter. Alright?
Eh.
Lakini nilishangaa juzi nikiwa highway. Nikiwa highway. Hiyo gari nikikuwekea hiyo mileage inagonga mpaka 50 60.
60?
Kashangaa, yes. Ukitoa mguu kwa brake, kwa mafuta, unaachilia hiyo gari inaenda peke yake, unaona hiyo kitu inasema 60.
60 kilometers.
Yeah.
Sasa ni
Nikashangaa. Kama unataka ni kuonyeshe, niwacha tuende pale uone.
Oh, inasonga, ni
Inaenda, inasonga, yani inasema 60 km per liter.
Yeah, per liter.
Sasa yes. Hii gari ni very economical, bro.
Eh, hiyo kwa highway hiyo hata uhitaji hybrid.
Ah, unaona hii kwanza ninashukuru sana Kenya wamekuja na hizi mambo za nini za speed, eh. Unaona hii speed, eh? Hii speed ikiwa vile wamesema tusikimbie sana, gari hazitakunywa. Lakini kuna mahali pia wanatufinya, lakini hiyo ni sawa. Hiyo ni ya
Utashtukia umewekewa fine ya 10,000. Wewe ukanyagangi more than 100 hata hapa.
Ina depend. Kama niko na mgonjwa nayo lazima nikimbie. Kama kuna siku nimetoka hapa Kahawa Sukari, nilikuwa naenda KNH. Nilichukua na ilikuwa asubuhi. I don't know what happened, lakini nilichukua 25 minutes.
25 minutes From?
Yes. From hapa Kahawa Sukari mpaka KNH. Unajua sasa mimi niko na mgonjwa.
Yeah. Hiyo hata ukupata traffic.
Nilipata hakukuwa na traffic, ilikuwa around 10 11 hapo. So ile kitu ilinisaidia nilipofika pale Grogan, nilipita wrong side. Unaona hapo Grogan? Nilipita wrong side. Nikaingia hapa university, hapa Central Police Station, nikaingia na wrong side.
Wrong side.
Wrong side. Nikaingia pale ile roundabout ya university, bado nikaingia wrong side kwa sababu kulikuwa na jam na nimeweka full light, askari namwambia niko na patient. Kufika hii nini, hii barabara ya kupanda na Valley Road, bado ni wrong side, nikapiga wrong side.
Na ukafika tu bila issue.
Nikafika, Nikafikisha patient vizuri na akashughulikiwa. Unajua ukiwa na patient ni kama saa zingine ni kama inafanya kama ambulance.
Ambulance.
Yes, because you want to save life ya mtu.
Yeah. Oh, by the way, kazi yenyu mnaonanga vitu mingi.
Yes. So ukiwa na patient hiyo inakuwa allowed ukimbia hata 150 kama unaweza.
Kama unaweza.
Yes.
By the way, hii kazi yenyu unaonanga vitu mingi, kuna vitu zenye imeaffect gari ama performance na vitu.
Sasa kama umebeba mama anataka kwenda kujifungua.
Hiyo pia umebeba.
Jana unaona hapo mahali umekaa?
Eh.
Jana nimebeba mama kutoka place inaitwa Mombi. Nikampeleka Karura ile inaitwa Adventist hiyo church hiyo nini ya kuna usiku hapo. Of course ilikuwa usiku saa 4, but hakukuwa na traffic. Ilimfikiza vizuri, lakini alikuwa analialia hapo.
Alikuwa na hiyo saa si
Mara na sijui nini, nikalalisha hiyo kiti alale kabisa ndio fike vizuri.
ndio ufike vizuri. Yesu unakuwa na stress hapa.
Sasa utafanyaje? We are saving lives. We are saving lives.
Na insurance cost why sina cost how much per year?
Insurance ya hii gari, unajua hii gari ni ya loan. Hii gari ni insurance yake, hii gari ni 1.2, value yake ni 1.2. So wanapiga na ile 5.5%. Hii gari inalipa around 80.
80,000 per year.
Yes.
Aufili hiyo na Suzuki Alto ulikuwa unalipa ngapi?
Ah, kale nilikuwa nalipa 30 what? 32.
Hiyo si ni difference kubwa, ufeel ni inakula profit mingi?
Yes. Sasa hapo ndio huko. Unajua hii Nairobi kuna mtu anaishi nyumba analipa rent ya 250,000 per month. Na kuna mtu analipa rent ya 10,000.
Na ni same Nairobi.
Na ni same Nairobi tu. So hiyo ni hivyo. Yaani hiyo ina depend na ile gari ambayo unatumia. Unajua mtu anatumia Range Rover akiambiwa insurance ni 1.5 M anaona kama hiyo ni kidogo.
Kidogo.
Though ni hii pesa ni mingi nayo kwa hii, lakini sasa utafanyaje? Gari ikiwa ya loan lazima uweke comprehensive, ikuwe na ma excess duty. Sasa kwanza tunaelekea election, iwekwe hizo manini za violence nini nini just in case. So ndio maana unapata hizo vitu.
Oh, mnaendanga mnaeka hadi for violence.
Yes, yes. Kama iko nayo. Sasa ukipatana na maandamano hiyo gari ibondwe. Insurance itakuuliza ulikuwa umewekea? Yes. Kama ulikuwa umewekea unakuwa refunded.
Unakuwa refunded.
Yes. Kama unalipwa.
Hey, hiyo kaujekewa ulijipanga kuna issue ushaipatana na maandamano.
Yes, lazima hii gari iko expensive hiyo kwa sababu hizo vitu zote lazima ucompare. Na banki itakangi kulose. That's why naekanga hizo vitu na just in case ndio wasipoteze doo zao.
Just in case at least kuna
Yeah.
Sasa hiyo tuseme per month wanacharge how many retail?
Per month hii gari ni 9000.
Yeah. Per month.
It's around 9000. Na unalipa 10, na unalipa for 10 months.
Hiyo si
Actually ni 90, hata sio 80.
90,000 per month.
Yeah, 90,000 per year.
Oh, per year.
So unalipa 9000 for 10 months.
Hiyo si mbaya sana.
Sasa si ndio hiyo sasa unajua unavaanga kiatu ile ambayo unaweza. So hapo ndio niliona hapo niko sawa. Na unaona insurance yangu ni hiyo na usihitaji.
So at least ina push nayo.
Yeah.
Sasa wewe feel interest ni mingi, tuseme uki default.
Okay, number one sipangi ku default because hii gari naipenda na nataka kufanya kazi nao, na hata ikimaliza loan ningependa inisaidie kazi zingine ama ninunue tena ingine. Una get?
Yeah.
So sipangi ku default haraka. Mimi yule msee ambaye si losing hope.
See. Kulose up na mwana ufai kulose up.
Ufai ku lose hope. Hapa kama ni mbaya unang'ang'ana kimwanaume. Hii gari ulipe loan, ulipe school fees, food, kila kitu. Na Mungu ana provide, Mungu ana provide.
Na urudi. Bora unang'ang'ana.
Hivyo tu.
Si hata mimi si unaniona pali niko, hizi si vitu zangu.
Nimeona.
Mi ni mtu wa computer naturally, sasa ni vile nimeamwanga tu kutoka, juu vitu zina change. Na tena huwezi kaa ukisema ati ah, vitu hazifanyiki na hujajituma.
Yeah. Lazima ujitume. Na unajua AI bado imekam.
Hiyo
Nasikia imenyang'anya wasee job hao wa online.
Inanyang'anya mtu ajue kuzitumia.
Oh.
Juu mtu kama mimi na utilizing inanisaidia vibaya sana.
Okay. Ah, hiyo ni poa.
Juu ukicompliment na vitu zenye unajua ukijua vitu primary, kama tuseme unajua ku drive na AI kuje, si mnaweza saidiana. Juu huwezi achia yote i drive tu ati peke yake. Juu hizo vitu zina learning from wewe.
Yes. But do you think AI itakuja kufanya kazi ya driving Kenya? Ama nini? Juu nimeona Tesla, kuna gari inaitwa Tesla.
Lakini sidhani ile Model X hizi ma autopilot.
Sijui inaendeshwa na kompyuta ama inaendeshwa na nini.
Kuna hizi Tesla taxis zenye zimetokea.
Yes.
Juu hadi siku ingine nimeona ingine hapa Ruaka. Yeah, sa ni moja tu. Sa hiyo ndio najua inajiendesha, but sa hizi manage na huku huku si ya Kenya bado.
Haiwezi manage hizi barabara zetu. Ufike Githurai na Tesla, bro.
Utabondwa.
Utagonga mtu wa nyanya, kitunguu.
Tuk-tuk ziko hapo.
Juu hiyo gari shida yake ni sensors zikianza kusense hapa kitu, hapa vitu, hapa vitu, sitasimama. Wewe hujaitaka kuendea hybrid, by the way, vile ama wewe unaangalia comfort, si fuel economy?
Hybrid ni mzuri. Actually nilikuwa nataka nijaribu hiyo next time. Nione kama nitachukua Honda Fit hybrid. Because hiyo gari si mbaya. Naona hiyo hybrid si mbaya. But sasa the problem is ku maintain hiyo betri. Sijui kama kumepatikana ma expert wa kumaintain hiyo, Yes, na kufanya hiyo service.
wa kumaintain battery ya hybrid.
I'm not sure. I'm not very sure. So it's a good car na iko na nguvu, but shida yangu ni hapo kwa maintenance ya hiyo hybrid.
Yeah, hiyo hybrid.
Number two, juzi kumenyesha. Hiyo gari ikiingia kwa maji, unajua ikiingia kwa maji Ile iko kwa boot.
Betri iko chini.
Iko kwa boot.
Ya gani hiyo?
Ya hybrid. Mingi zinakuanga kwa boot huko nyuma.
Hiyo unataka Oh, hiyo sijaona. Mimi naonanga za chini huko.
Mingi. Si ni huko chini. So unajua ile huwezi disconnect kama hii. Hii ikiingia kwa maji, unaingia hapo, unafungua bonnet, una disconnect battery. So wacha inyeshewe ifanye chenye itafanywa. Bora usha disconnect hivyo.
Ukidisconnect ingeharibu.
Hizo mafuse hivyo ni hivyo. So utangoja mvua ishe, uite msee akuangalilie. Lakini ile hybrid hiyo kudisconnect hiyo battery ni shida ingine. Una get?
Yeah.
Although saa zingine mvua ikuangi kila siku, lakini sasa hiyo niliona tuko na channel ingine tunaongeanga, walikuwa nasema kama uko na gari ya hybrid, tafadhali tafadhali usikaribie kwa barabara. Weka gari kando, enda ukalale. Wachana na hiyo pesa. Enda uweka gari huko hybrid. Tafuta petrol station, sio kama ile kuna petrol station moja pale town niliona maji Wachana na kama hizo.
Niliona, ilijaa hadi juu.
Petrol station iko vizuri, uende uweke gari yako hapo ulale ama uende nyumbani. Uachane na hiyo gari.
Juu.
Because huwezi disconnect hiyo betri, uta disconnect aje?
Hiyo hata nikawa watu wengi wajuangi ati flood ikikuja una disconnect. Ni kwa gari zote.
Yeah, Mostly. Yeah. So hiyo hybrid ni mzuri, lakini sidhani kama kuna experts wanajua kutengeneza hizo.
Oh, sasa hapo ndio umeona ni issue.
Sasa hiyo ndio shida. Mimi natakanga kitu ikiniletea shida, nakimbia hapa town, naambia msee hii kitu iko na 1 2 3, na hii ni kitu rahisi.
Anaweka mbio mbio.
Mbio mbio nimeenda job.
Na Vitz parts zake ni rahisi aje ama ni ngumu kupata?
Vitz ndio maana nikakwambia from the word go, the best car kununua in Kenya is a Toyota. Whichever the model ni Toyota because spares zinapatikana. Ziko Kirinyaga Road, ziko Industrial, everywhere zimejaa. Na hata ukienda tu hata hapa tu kwa hii garage hapa karibu Utaipata tu.
Utaipata. Sika mtu wa Nissan aliniambia saa zingine Nissan ukibuy parts fake unapata ina backfire.
Wachana na Nissan. Nissan shida yake ni gearbox. Nissan ni gearbox. Hiyo gearbox yake inakujia hiyo kwanza, hiyo mambo ya CVT unagongwa, unawekewa mafuta mbaya, inachapa hiyo gearbox. Lakini kuna jamaa mmoja anang'ang'ana na hiyo Nissan, nimeona amekaa nayo kwa sababu ile kitu ilimsaidia yeye aliendea mafuta original pale Nissan Kenya. Akaendea mafuta original na hata akienda kufanya service anaenda anainunua hiyo original.
Endangi vichochoro.
Aendangi vichochoro. Hiyo itakangi shortcut.
So ukienda vichochoro ni more expensive.
Cheap is expensive. Ukiendea kitu cheap, very expensive.
Kuna gari yenye hauwezi taka wewe according to vile umekuwa kwa barabara na vitu?
Okay, gari ina depend unataka kununua ya kazi gani. Una get?
Yeah.
Kama unataka gari ya starehe, wewe nunua ma Range Rover, ma Benz huko. Kama hizi za vijana wa forex. Hizo ni gari za starehe. So ina depend unataka kununua gari unataka kununua unataka ikufanyie nini.
But in terms of business wewe kuna
In terms of business, nunua gari ya 1000 cc ya Toyota, Passo. Passo shida ni mlima, inakuanga na shida ya kupanda.
Hii pia ni 800 ama 1000?
Ni 1000.
But ina nguvu.
Yeah, haina nguvu. Hiyo gearbox yake sijui iko na shida gani because kumekuwa na a lot of complaints. Unapata kamlima kadogo kama kale ka ABC pale Westlands kanashindwa kupanda.
Inarudi nyuma.
Yes, inashindwa kupanda. Alafu wanasema hii, by the way, hiyo sio Toyota. Passo si Toyota.
Passo.
Passo is not a Toyota. Passo ni Daihatsu. Yeah.
Oh.
Kama hujui ujue hivyo.
Sasa ni kampuni tu zimesell.
Eh, unajua Toyota ilinunua Daihatsu, ikanunua Subaru. Yes. So hiyo Passo ya 2012 kukuja nyuma ndio ya Toyota, lakini ile hizi za new model hizi ni ma Daihatsu. So hiyo hapo kwa gearbox ndiko na shida, yani haina power.
Ina power.
Yes.
Lakini ingekuwa gearbox ungekuwa unaifanyia kazi.
Ah, iko sawa, ndani iko sawa, interior iko fiti na ni gari mzuri sana, comfortability iko sawa kabisa. Shida tu ni hiyo tu
Mi comfortability hii na Mazda juu
Mazda ni mzuri nayo. Mazda ni mzuri number one kwa mbio. Una get na stability kwa barabara. But problem moja ya Mazda ni ile chuma ya nyuma hiyo inakatika. Una get?
Eh.
Unaona hiyo chuma ya nyuma hii, ya nyuma hii. Hii iko hapa chini. Hiyo inakatika.
Oh, ile diff.
Hiyo inakatika. Hiyo diff inakatika. Alafu usiwahi fanya makosa kununua hiyo Mazda ya diesel.
Oh, kwani Mazda ya diesel iko na issue gani?
Usiwahi fanya makosa kununua hiyo gari. Unajua gari ya diesel ni ya kwenda long distance. Una get? Gari ya diesel ni ya kwenda long distance. Si hapo unabeba 120, unatoka hapo unafika Kahawa, unatoka hapo unaenda TRM. Una get? Ah ah. Gari ya diesel ni gari kubwa, inataka gari kubwa. Gari okay, hiyo diesel kuna zile valve zinaitwa valve zile za ku nini, za kupiga nini, hizo huwa zinaharibikanga haraka sana.
Engine.
Mara upeleke sijui Kirinyaga Road usiagiwe, unasiagiwa vibaya. Una get? Wewe huwezi jiuliza kwa nini gari ya petroli saizi ya tuseme gari za zamani za ma 90s unapata iko fiti kuliko ya diesel.
By the way, zile gari za kitambo hadi Land Cruiser.
Ya diesel inachapa haraka. Inachapa haraka.
Sasa hii ni petrol.
Hii ni petrol. Siwezi nunua diesel. My friend ako nayo, siwezi. Alini nunua hapana, nikamwambia wacha niende na hiyo expensive ya wanasema petrol ni expensive. Wacha nikae na hiyo. Because itakuserve.
Na ingekuwa diesel ingekuwa inakula cheaper.
Eh, diesel nayo iko of course. Diesel saizi imeachana na around 10 bob per liter.
Na 10.
Yes.
But
But kwa nini biashara hii yetu ya Uber, achana na hiyo gari. Hii Itaharibu time yako yote iharibike tu kwa garage.
Itakuharibikia haribikia. Na sinasikianga petrol ni ngumu. Gari ina pick the same kwa highway? Tuseme kwa traffic, ukiwa traffic gari ikianza ina pick mbio ama ina jack?
Ya petroli Ya petroli ndio inapick haraka.
Ina pick
Eh, lakini ya diesel ikipick nayo ikishika hivi, ai bro, huwezi ona hiyo. Hiyo Demio ya petroli ya diesel. Sasa tuseme tunaenda kama Kisumu. Una get? Chukua hiyo gari, car hire, zile za car hire. Hiyo sasa utaenjoy. Hiyo gari inachomoka.
Inasonga.
Ah, inaenda. Eh, hiyo nayo na iti. Mbio. Mbio nayo. Unajua afadhali kuongea ukweli. Demio kwa mbio iko sawa kabisa. Iko sawa.
Lakini si kwa hiyo, oh, Mazda Demio.
Eh, Mazda Demio. Kwa mbio iko sawa. Kwanza hiyo ya petrol ya diesel. Ah, iko sawa sana kwa mbio.
Lakini
Lakini sasa ukiangalia lifespan ya hiyo gari hakuna.
Ndio maana mtu wa Mazda Demio, Mazda 2 alikuwa ananiambia hiyo gari inachemka akitoka from hapa hadi Ngong. Na ilikuwa gari mpya.
Inachemka. Unajua ile kitu inafanya gari ichemke ni nini?
Yeah.
Ile gari inafanya kitu ichemke. Number one ni gasket. Ufai kuendesha gari kama haina coolant. Si maji. Unajua hii ni ukora, watu wanakuja hapa wanatuuzia maji hapa town. Gari inafaa kuwekwa coolant. Una get?
Eh.
Gari hufai kuweka maji. Unaweka coolant. Sasa ile kitu inafanya gari ichemke, gari haina coolant ama haina hiyo maji. Wacha tuseme haina hiyo maji. Inakimbia wewe tu, bora asubuhi umewasha gari, uje angalia maji kama iko.
Ujiangalie.
So hiyo maji ikiisha inaenda inakula nini? Gasket. Ikikula gasket unapata moshi inatokea hapa kwa dashboard.
Oh, hizo ndo hizi gari huwaka hapa kwa highway.
Gari inaanza
Unajua mimi nawaka hapa sukari, naonanga gari mingi zikiwaka. Sema ka ile ingine si imezimika. Unaweza pata maybe iko na issue then develop tu.
Yes. Kuchemka kwa gari ni gasket. Hiyo gari inaendeshwa bila mafuta ama bila maji. Maji ya coolant.
Maji ya cool.
Yes.
Oh, so haujaweka maji, huwezi weka maji?
Ah, siwezi. Na
Lakini
unless kama unataka kuweka ya Kirengeti ama ya nini ya Dasani ni sawa.
Hiyo iko sawa. Lakini ingine usiweke.
Hii ingine hapana, hapana, hapana. Hii iko na machumvi. Unajua ina operate kama heater.
Ile shower. Ushaiona shower za mingi zinaharibikanga kwa sababu ni maji ya chumvi.
Maji ya chumvi hiyo nimepata issue kaa hizo juu mi shower ilikuwa inachomeka after every one month na sikuwa najua, ndio mtu akaniambianga yeye vile anachunganga shower yake, ati anatoanga hiyo kitu, anaipanguza huko, anatoa chumvi yote.
Alafu unatafuta sindano, unadunga dunga hizo tusimo, inatoa hiyo nini.
Juu hiyo shimo inajifunganga kila saa after every week.
So niambie basi, kama shower inajifunga hivyo na shower ni kitu unawasha 5 minutes umeoga, gari imewashwa 12 hours ina run hiyo heat.
Ita rust kila mahali.
Si unaona sasa? Use a coolant, wacha shortcut zingine. 600 unanunua hiyo 1 liter, inakuserve.
Inakuserve vizuri.
Yes. So wachana na vitu zingine, wachana na shortcuts. Kama unataka gari vizuri, wachana na shortcut. Do the right thing, enda service, usipitishe service. Kitu kingine inaharibu gari ni service. Service tu sasa ya engine. Si nimeshakwambia gearbox vile unafaa kufanya. Kitu kingine ni service ya engine ya gari. Usipitishe service. Kama gari yako ni ya 5000 kilometers, usipitishe hapo.
5000.
Fanya hivyo. Kama ni 10,000, ufai kwenda 10,000, nafaa kwenda 8000.
So
Kama hii naekanga synthetic oil ya 10,000, lakini siendi 10, naenda 8.
Unaenda 8 then unaenda at least for long term.
Yes. Yeah. Because nikifanya service ya 10,000, 1.5 month nitakuwa nimeenda. Una get?
Na ufeel ni kaa hii kazi inafanya unaenda service more often juu?
Of course, unaenda 200 and 250, 230 kilometers per day. So lazima. So ni ukiniambia 5000, actually one month nitakuwa nimeenda kama mara mbili. Because in 5 days nishagonga thao.
No,
Nikipata long trip, mileage zinakimbia.
Na mtu alikuwa ananiambia siku hizi Uber si profitable ka kitambo.
Of course, unajua saa hii market iko chini, kazi iko down, na kazi ikiwa down, competition imekuwa nini, gari zimekuwa mingi, watu ni wale wale, so unapata kazi imerudi chini.
Kazi imerudi chini. Umeitwa kazi?
Yes.
Acha nikuache from hapa, but asanti.
Thank you so much. Uliniambia unaitwa?
Wesley.
Wesley.
Acha nichukue tu namba hapa saizi.
Sawa sawa.
Asante.
Thank you so much. Unajua ile ya kwanza ilini.